Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana, nashukuru sana kwa sababu ibada lilienda vizuri siku ya leo. Lakini mchungaji, kuna jambo ambalo nimelikumbuka.
Jambo gani niambie?
Kuna dada fulani hivi anaitwa Dina. Ule dada ule hatumuoni siku hizi, mimi simuoni kama anakuja kanisani.
Hiyo ni kweli, na mimi nimekumbuka hilo swala.
Sawa kabisa. Mmekumbusha swala la maana sana. Kwa maana hivi yapata miezi mitatu simuoni huyo dada.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Sasa mimi na mawazo mchungaji. Mawazo yangu ni kwamba tumwendee kwake tujue tatizo ni nini.
Kabisa hiyo ni kweli.
Ndio, twende kwake.
Kabisa yafaa sana kumuona huyo dada.
Mume wake ule.
Kaka.
Ndugu, njoo kwanza.
Samahani kwanza.
Salama.
Habari yako?
Salama.
Uko sawa?
Niko sawa.
Mchungaji huyu ndo mume wa dada Dina.
Ah.
Ndio.
Kaka, unajua mimi kuna swala ambalo nimelisikia na hilo swala kabisa halijafurahisha. Wewe unakataza mke wako kwenda kanisani ni kwa sababu gani? Naomba niombe kwako kwamba ndugu yangu upate kumleta mke wako au aanze kujumuika kanisani ndugu yangu.
Hiyo ni kweli. Ndugu, tusikilize kwanza, haya ni maneno ya Mungu.
Kabisa kabisa, kwa sababu Mungu anatupenda, Mungu anatupenda na kama jinsi anavyotupenda anataka watu wamtumikie, bali kama wewe umeshindwa, tunakuomba upate kutuletea tu mke wako na watoto basi.
Ongeeni, ongeeni.
Na hivi wanaandaa albamu, kuzindua albamu watoto wake.
Kabisa, hiyo ni kweli. Ona huko
Kwaya ya Jerusalem inaandaa kuzindua albamu yao.
Sawa, nimewasikia, nimewasikia.
wanaacha kwa upweke. Ah, kabisa kabisa.
Sasa mchungaji, hapo mimi kuna swala ambalo nataka niongee. Ambayo nataka kuongea ni kwamba unaona lazima tuwe na maombi ya bidii.
Hiyo ni kweli ya kufunga.
Lazima tuwe na maombi ya bidii ya kufunga kwa sababu
Na ndio maana sisi tukaweka siku ya maombi, lakini watu hawaji. Haya yote matatizo yangetokea.
kwa hiyo nakuomba sana haya matangazo yazidi, watu wasikilize kabisa, ili tuweze kufika wote kwa pamoja tukiomba.
Kabisa kabisa kabisa.
Hiyo ni kweli mchungaji, ni kweli.
Lakini katika ile siku yetu ambayo tumeiweka iwepo.
Ndio, tutaenda
Asante sana kwa hiyo.
Amen.
tutaomba maombi ya kufunga.
Kabisa, matangazo
Asante mchungaji.
Asante sana mchungaji.
yatakuwepo. Amen, amen.
Ndio, ni kweli.
Mama, mimi naenda zoezi.
Haya, Mungu usikawe. Mungu wangu. Mungu ungenijalia kweli. Huyu mwanaume kila siku kupigiwa, mie sitaweza. Nishavumilia sana. Mungu, ona niko na familia, haipendezi tena na huyu mwanaume.
Mama, usijali, yote yataisha, Mungu atasaidia.
Asante.
Habari zenu? Nzuri. Hodi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Rafiki yangu. Asante.
Karibu.
Siku nzima kabisa.
Karibu mdogo.
Hapo.
Asante. Mkoje hapa?
Tuko salama.
Wazima watoto wote wa jambo.
Hawajambo, karibu.
Asante. Sasa rafiki yangu, mbona siku hizi hufiki kanisani?
Rafiki yangu na matatizo ya mume wangu ni basi tu.
Pole sana rafiki yangu.
Nishapoa.
Lakini usikate tamaa. Ni jambo tu la kumuomba Mungu. Mungu mwenyewe atakusaidia.
Asante.
Mwenyewe alisema hivi, wenye kulemewa na mizigo wamwendee yeye naye atawapumzisha. Kwa hiyo tu jikaze na maombi sana na Mungu atakujibu.
Asante sana. Okay. Waambie wachungaji wanisaidie na maombi nao.
Sawa, usijali.
Na matatizo sana, miezi mitatu siingie kanisani.
Pole sana, Mungu atakusaidia rafiki yangu.
Okay.
Sawa, mi naenda, nilipitia hapa tu niwasalimie, nafika hapo kwa shangazi hapo.
Sawa, usalimie wachungaji.
Na mtakuja kunichukua ende
Haya, mbaki salama.
Asante.
kanisani.
Haya, msijali.
Karibu tena.
Imetokea nini? Mpaka unafikia kuambia wachungaji eti mimi nakukataza kwenda kanisani? Ni kweli? Na nasema hivi, kuanzia leo Hakuna mtu akutoka hapa kwenda kanisani. Sitaki kusikia. Tutaona kati ya mimi na huyo mchungaji wako nani mume wako aliyekuweka ndani hapa. Nishasema, nishasema. Amri ishikwe kama nilivyosema. Na sitaki kuona mtu anatoka hapa. Sitaki, sitaki mimi.
Mama, siku gani matatizo haya yataisha?
Nakaa umoni na stare ni heri sana.
Odi.
Karibu.
Sasa hivi wazima nitapata moto.
Salamu wazima. Amna, sijakonga.
Kwa wewe baba.
Nakaa
Dada msamahani.
bila msamani.
Jana nilikuwa ninasikia sikia fujo hapa kuhusu wewe na mume wako. Kulikuwepo nini?
Ah, mtoto wetu na matatizo.
Matatizo gani?
Jana nilikuwa kanisani, kuna jirani aliyemwambia huko. Ndio matatizo ninayo.
Alimwambia kuhusu nini?
Kwenda kanisani.
Amekukataza usianze kwenda kanisani?
Ndio.
Kwa sababu gani amekukataza usianze kwenda kanisani?
Aendagi kanisani
Yaani mume wako yale matatizo bado anayo kabisa.
mpaka hivi.
Yaani hivyo utafanyaje kabisa?
Mungu mwenyewe tu.
Kuna shida.
Nakaa umoni na stare ni heri sana milele. Nakaa umoni na stare ni heri.
Hili tango.
Baiskeli yangu imekuwa mbovu hii na hii tope nitaweza kutembea kweli mimi? Nataka nikamwangalie kaka huko kama tuongelee swala fulani huko.
Ah, ba mdogo.
Karibuni. Habari zenu? Kwani kiti kwanza mkae pale. Baiskeli yangu jamani. Mnaendeleaje huko ni watoto?
Hali ni mbaya.
Hali gani tena hiyo?
Lakini ba mdogo, hivi kwa nini ulifumbia macho swala hili?
Swala gani tena hiyo?
Mama kila siku anapigwa. Anakatazwa kwenda kanisa na sisi pia.
Kupigwa ni halali yake mbona hiyo? Eh? Kwani imekuwa hivyo ni watoto? Eh? Hii swala imetokea katika nyama mzaliwa. Bado mko tumboni nyie.
Hapana ba mdogo, tumechoka na haya maisha.
Ameweza kukatazwa muda mrefu asiende kanisani lakini hasikii. Acheni tu apigwe ni watoto, hamjui siri tu nyie.
Tumechoka na haya maisha, hatuwezi.
Eh? Mnakuwa mnafanya vitu mbele vitu mbele kwa nini lakini hivi?
Ni aibu sana mama kupigwa mbele yetu.
Eh? Haki sawa kwenye mashirika huko, sio kwenye familia yetu. Eh? Limeanza toka zamani hilo jambo hilo.
Kaka, tuondoke, hakuna ushauri hapa.
Ah, imekuwaje watoto wa siku hizi mbona hivyo lakini?
Tunaondoka, lakini mnayofanya sio mazuri.
Aha, nataka nipige zangu msele kuja kunisumbua tu. Hali gani hizo nyie? Ah, nendeni huko. Na nitafika baadaye kwa nije kuangalia ni watoto nyie. Nishachelewa hivi sijui kama nitafika saa ngapi tena huko. Jamani, safari yenyewe ya tope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Haya, nashukuru kwa wote ambao wamejumuika katika zoezi, na katika kikao hiki nimeona tuongelee nje kwa sababu ndani joto inasumbua sana. Kwa hiyo mada ya kikao hiki kwanza nataka niwahimize kwanza. Niwaambie kwanza tuwe tunajumuika kwanza zoezini. Lakini nimeona sasa hivi tunakaribia kuzindua albamu yetu. Lakini katika mazoezi yamekuwa ni hafifu sana. Nashindwa kuelewa kwa nini. Pengine najiuliza maswali labda waimbaji hawataki. Lakini najua kila mtu ana shauku, lakini kama tuna shauku tuwe tunajumuika kwenye zoezi. Sasa hivi kuna wadada ambao hawa dada huyu nani, dada yetu Furaha na huyu Ida. Siku hizi hawaonekani hapa. Siwaoni, na wao ndo ambao wametuma sana kwenye albamu hii. Wameshaingiza sauti tayari, tumeshaonekana kwenye video, tunataka sasa tuzindue. Hawaonekani. Sijui itakuwaje, tutafanyaje? Kwa hiyo kama kuna watu ambao wana taarifa zao wanaweza katuambia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa ndinko kitu kwa tanisemi kuhusu wao wawili. Kuhusu nyumbani kwao vendo wako. Babao anawafokea sana kuhusu Kuja kwa yani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Lakini mimi nilikuwa na wazo. Ungepanga hata imoja siku twende kwanza kuangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Au kuna mwingine ambaye ataongea? Haya, tumepata wazo mbili kutoka kwa dada zetu hao. Mmoja ametupa taarifa ya Furaha na Ida, na mwingine ametuambia kwamba tupange siku ambayo tutakwenda kuangalia. Sasa kitu kimoja nataka niwaambie ninyi ambao mko hapa, nataka niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi tunataka kuzindua na CD imeshatoka, albamu yetu hii ambayo inaitwa Nitakushukuru Mungu, inaitwa Nitakushukuru Mungu ya Jerusalem. Mnaweza mkaona. Sasa kitu kimoja nataka nikisema ni hivi. Sasa nasema kama kundi, kama conductor wa kundi hili. Ni hivi. Sitaki tunapanga siku tujumuike siku fulani, mtu mmoja anachelewa, sitaki. Kwa hiyo na wewe ukichelewa umebaki kwenu. Sitaki, sitaki. Nasema sote tujumuike kwenye zoezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuhusu swala la huyu dada Furaha na Ida nitalishughulikia. Ninajua nini ambacho nitakifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hapa ndio mwisho na tunaweza tukaondoka.
Umesikia binti alivyosema? Tumesikia kwamba hawafiki mazoezini na ndio maana hawafiki kanisani kweli. Mimi ningeomba ushauri kitu kimoja. Twendeni kwao. Tuanze mawindo nyumbani kwao. Nilikuwa na shauri.
Lakini ndugu zangu, katika haya ambayo mnataka kuyafanya, je, yule baba yake mnamfahamu vizuri lakini?
Wewe unasemaje wewe? Mambo gani hayo tunafanyana bwana?
Tuelewane lakini tuelewane.
Sikia nikwambie ndugu yangu.
Yule baba yake atawafumua.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Kama hata atanifumua mimi, nishawahi kufumua wenzake ambao wanamzidi yeye. Nasikia? Mimi nishawahi kuwa na mahusiano lakini sijui nahusiana na nini. Nasikia bwana?
Sawa, lakini mimi nawapa kama vile ushauri wa bure. Yule babake mimi namfahamu vizuri sana.
Hamna ushauri, ni wivu hiyo bwana, ni wivu.
Acha wivu mwanangu.
Ni wivu hiyo, acha ushauri. Hakuna ushauri wa hivyo bwana.
Sawa, nimeshukuru.
Kwao, tutamtafuta
Haina shida.
Nenda huko.
Nenda huko. Toka wewe. Mtu gani wewe? Ujiweka mtakatifu. Sha.
Watoto wangu mjikaze sana na shule, ni kitu cha maana sana shule.
Kabisa mama. Lakini mama, ungejikaza basi hata kuongea na baba, tuanze enda kanisani. Hivi hatujui kama tutafanya nini. Kwenye uzinduzi wetu sisi ndio tunategemewa. Albamu yetu ni sisi ndio tumeingiza masauti yetu. Hatujui kama tutafanya nini.
Hivi uzinduzi mwezi wa 6 hii.
Uzinduzi wa nini?
Uzinduzi wa nini?
Mbona nakala para huo?
Nyinyi mnasikia baba anakataa. Tukazane kwanza.
Mlikuwa kanisani nyie? Ha? Mlikuwa kanisani? Mlikuwa kanisani? Mlikuwa kanisani?
Hapana.
Eh? Mlikuwa kanisani?
Hapana.
Mlikuwa wapi sasa? Sawa. Mlikuwa wapi? Hii ni nini? Hii ni nini? Nilikuwa naificha mimi. Sasa nani ameitoa kule nilipokuwa naficha? Inamaanisha nyie ninachosema mimi hamtaki kusikiliza.
Tulikuwa hospitali kuangalia watoto.
Hospitalini. Wakati Biblia mnatoka nayo kanisani leo mnaniambia eti mlikuwa hospitali. Sasa nasema hivi kwa sababu nyie hamtaki kunisikiliza. Cha kwanza nitachoma hii Bible, nitaichoma. Cha pili, kila mmoja nitakaposikia eti ameenda kanisani, kichwa. Nitaanza sasa na vitendo sasa. Ndivyo ninavyosema. Unasikia? Shika hilo kuanzia leo sasa.
Vitu vya ajabu kabisa jamani. Mungu jaribu.
Haya kweli maisha
Na mimi kama baba wa nyumba, ugali kwanza hapa nikirudi. Mengine
sio maisha ni asubuhi chupa ya pombe.
Usikilize kweli maombi yangu.
Nishaanza kuchukuliwa mpaka sisi. Mungu wangu.
Ni asubuhi chupa la pombe, jioni hivyo hivyo.
Tuombe tu Mungu.
Kweli mama, sio tuomba Mungu aela kanisani atuendaje.
Za babake zimeshazuka mitaani. Yaani ni mnywaji wa pombe, ni hasara. Mpaka uzinduzi amekatazwa hata pamoja.
Walikuwa wanajiweka kama kwaya ni ya kwao.
Nakwambia walikuwa wamejiweka juu juu.
Yaani kila siku kila siku wanapita wanaenda kwayani.
Hivi wako wapi? Na bado mwaka huu. Hey. Kila siku kwa yani wapi? Baba yao anawakataza hata kutembea, hawatoki pale nyumbani.
Na wanapigwa kama nguruwe.
Hacha na bado huu ni mwaka wao.
Hata nguruwe basi zinapigwa, ng'ombe ndo zinapigwaga.
Unasemaje?
Kwani umesikia nini?
Muendelee na kuongea.
Na nitaendelea kusema.
Mmegonga mwamba.
Utanifanya nini?
Hamtuwezi.
Utanifanya nini?
Hamtuwezi.
Hamtuwezi. Nimeshinda nyinyi mnapigwa kila siku kama mbwa.
Yaani kila siku tunapigwa.
Utaniambia nini? Kila siku kupigwa kama watoto wadogo. Simu ni kitu kidogo. Simu ni kitu kidogo. Simu haijagonga mwamba. Wewe sio kusema na mimi.
Wachana nao.
Ona ameanza kulia.
Na wanaweza na tutaonyoosha mwaka huu.
Na bado huu ni mwaka wao. Hacha.
Hawatujui sisi vizuri. Hao wanatusikia.
Hata uzinduzi, hata kuchungulia
Wanatusikia tu.
Kimbelembele chote wamegonga mwamba.
Eti wanakuja kabisa, sijui mmesema nini hapo. Sasa ni
Tumeshindwa nini?
Habari zenu?
Nzuri dada. Jambo.
Jambo.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mambo mengine yakoje?
Salama kabisa.
Lakini siku hizi umejipoteza sana, yani uonekani hata kwa yani haufiki, kanisani pia haufiki. Kuna nini?
Kakaangu, silolijua kama ni siku ya giza. Yaani nyumbani kwetu kuna matatizo sana sana tu.
Poleni sana.
Nimeshapoa.
Ila poa, tuachane na vipi? Unatokea wapi?
Natoka hapo shambani hapo kuangalia kama iko sawa.
Sasa Furaha.
Abe.
Nimeshukuru sana kukuona. Nimeshukuru sana. Ni muda mwingi sana nakutafuta. Nakutafuta sana kanisani haufiki. Nikwambie kwamba kikweli mimi nakupenda kabisa. Siku zote hizi nakutafuta nikwambie, lakini sikuoni. Kanisani ndo nategemea kutafuta ili nikuone, lakini kabisa sikuoni. Kikweli mimi nakupenda. Naomba unisikilize kabisa.
Kuanzia sasa usinisimamishage tena njiani. Mimi ni Mkristo, siwezi nikafanya mambo kama hayo. Ni mambo machafu sana.
Fuata. Furaha.
Niache bana.
Nisikilize kwanza, nisikilize, naomba nisikilize kwanza kidogo.
Wewe vipi? Mbona unielewi?
Nisikilize ndugu yangu, nisikilize.
Niache bana.
Oa, nisikilize.
Niache.
Ah, mbavu sana yule. Mjinga sana kabisa, hana akili. Shenzi kabisa yule, anakataa mimi. Anikataa mimi.
Sikiliza ndugu yangu.
Ah.
Nimewaambia nyinyi wawili, nimewaambia. Na bado huyu ni mtoto. Sasa msubiri baba yake sasa. Atawaonyesha. Nawaambieni achane na mambo, muachane na mambo kama hayo.
Tatizo sio yule mtoto, huyu jamaa hajui kutongoza. Ndio tatizo.
Mimi?
Huyu jamaa hajui kutongoza.
Na bado mnabebana ninyi wawili. Yule kwanza, yule binti ananipenda mimi. Ni kitu ambacho hamjui.
Wewe unasemaje?
Alafu mbaki hapo muangalie.
Wewe mnafiki wewe.
Unasemaje wewe? Kumbe ni mnafiki.
Acha wivu wewe. Unasikia? Acha wivu kabisa.
Mimi ndo nawaambia na nawaambia ukweli.
Huyu jamaa ukoje huyu? Acha
Na huo ndo
Wewe ndugu yangu.
mambo kama hayo bana, acha mambo kama hayo.
ukweli. Mimi nawaambia hivyo.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Sasa nakwambia hivi, yule nampenda na nitazidi kumpenda.
Yule demu sio wa kwako.
Wewe kalia maneno hivyo tu.
Sitoweza kumwacha kamwe yule. Sikia wewe.
Mimi nimeshawaambia, acheni mimi niende, niache mimi niende tu.
Acha unafiki wewe. Unakuwa na akili gani wewe?
Sawa?
Acha akili kama hiyo wewe. Usiwe na wivu kiasi hicho. Mimi nampenda yule.
Dada, unajua kweli kwamba unayo matatizo makubwa katika nyumba yako,
Si?
na sisi tunazidi sana kukuombea. Tunakaa tunapiga magoti kukuombea ili tatizo lako ili liishe. Tuna imani ya kwamba mumeo ataokoka na atakuachilia wewe kuingia kanisani, na siku moja na yeye atafika kanisani.
Hiyo ni kweli.
Kweli kabisa.
Unajua dada, ni kwamba majaribu yaimiza msafiri. Kwa hili jaribu ambalo linaloendelea kukupata hili, tuna imani ya kwamba hakika siku moja yataisha.
Ndiyo,
Kwa hiyo ndiyo tunaendelea kukuombea Mungu kabisa, kwa sababu tulimwambia mchungaji
Muzidi kuniombea Mungu tu wachungaji.
ndiyo, hiyo ni kweli,
tukazane kabisa na maombi. Tulimwambia mchungaji hilo na tukasema kwamba ile siku yetu ya kuomba tuendelee kukazana ili tuweze kukuombea wewe.
hiyo ni kweli.
Muzidi kabisa, mnisaidie kwa maombi.
Tunaamini ya kwamba tatizo hili litaisha.
Na kingine ni kwamba unajua watoto wetu siku hizi walikuwa kushuti video na wapo kwenye mpangilio wa kufanya nini, wa kuzindua albamu yao, na watoto wako ni tegemeo, kwa sababu wao ndo wamegongea zile nyimbo.
Ndiyo, wa kuzindua albamu yao. Ndiyo,
Sasa hadi leo mume wako anakazania tu kusema kwamba hataki mwingie kanisani, na hapo ndo tunaposema kwamba lazima tukaze sana maombi, tukaze sana maombi, kwa sababu maombi bwana, bila maombi hatuwezi lolote, hatuwezi kabisa.
ndiyo, hatuwezi sasa.
Yaani mjikaze kabisa.
Ndugu,
Nao hapo
Ndivyo unavyofanya hivi. Sogeni huko, sogeni huko. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Njoo, njoo.
kuna nini ndugu?
ni nini?
Hii ndio kanisa. Hii ndio kanisa nauliza, hii ndio kanisa.
Tunatoka kanisani,
Mimi nishamwambia mke wangu asiende kanisani. Wajua nini mmemwita?
tunatoka kanisani. Kwa nini ndugu yangu unazuia mke wako?
Hapana, sitaki kabisa. Eh bana.
Kwa nini unazuia mke wako asiende kanisani?
Wewe njoo kwanza huku, njoo. Haya, tangulia nyumbani. Bana.
Wewe ndio
Nishasema kabisa. Nyumbani hapakai mtu, hapalali mtu.
Nimesema ni wao, nisema ni wenyewe wale.
Yaani ni kweli uliwaona kabisa.
Wanafanya vurugu vurugu wale.
Mimi nilisusia muda mrefu sana.
Kwa kweli wao kabisa.
Nilisusia. Kila mara kanisani, kila mara hivi, watoto wanaenda kwa yani, kumbe sio kanisa.
Yaani wale ni watari, ni watari, ni watari. Je, ni wao kabisa, ni wao, ni wao.
Nimesusia. Leo hapalali mtu nyumbani.
Ni wao kabisa.
Eh? Sogea kwanza huko. Naona leo sitaki kufoka. Naomba uniambie tu kwa ukimya, kwa utaratibu. Sauti nimepunguza leo. Pale ulipokuwa ndo kanisani. Leo sitaki mchezo, uniambie tu utaratibu tu.
Hapana mume wangu.
Kwa nini?
Ni mazungumzo tu ya kikao tu na wachungaji.
Mazungumzo ya kikao na wachungaji nilikuambiaje toka awali? Kuna siku nilikuruhusu uende kanisani?
Ndio hivyo.
Uko na wachungaji?
Amna. Amna.
Sasa mazungumzo gani mnayoyazungumza?
Ya kanisa tu.
Kwani mimi sina mamlaka ya kusema kitu naona elewa?
Upo nayo.
Nani ana amri ndani?
Wewe.
Kwa sababu hutaki kunisikiliza ninavyosema na wachungaji wako wanataka waharibu ndoa yangu. Kuanza leo naenda kituoni kwanza, polisi ni ripoti. Kitu takachofanya sitaki lawama kwa mtu. Mimi naishaona hilo. Na ukiendelea na tabia hiyo, mimi nitakuchinja. Na sasa hivi naenda polisi.
Eti nini kaka?
Nini? Aisha kwanza sana huyu mwanamke bwana.
Mimi mke wako.
Nimesikia taarifa zake huyo tena anatongozwa na wachungaji huyu. Wewe unamwacha wewe?
Hapana, wewe subiri.
Wewe unampiga tu huyu.
Subiri, kupigwa atapigwa, nishapika, kila kitu nishafanya, lakini hatuwe naifanya mimi.
Atazoea hivi kaka. Niruhusu leo nampiga tu mimi.
Ah, hapana.
Niruhusu leo nampiga tu mimi.
Hapana, njoo kwanza twende huko. Tukapata afu baadaye tutamshughulikia huko.
Alafu angalia wewe, wale wachungaji wale watarudisha mali wale wewe.
Njoo, njoo, njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza, njoo, achana naye, achana naye, njoo.
Siku nyingine uongeze tena wewe.
Ndio wanangu, mimi nishukuru kwa sababu tumekutana hapa kwa siku ya leo. Mbali katika yote, naomba kwanza Abdalla, omba Mungu kwanza.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Niseme kwamba wanangu, mimi nina bubujiko kabisa la furaha ndani ya moyo wangu, kwa sababu ninapopita mitahani nasikia sifa zenu ni nzuri sana, sababu mnazidi kutimiza na kushikilia lile ambalo nilalowafundisha, na hivyo ndo jinsi inavyotakiwa watoto wa mtumishi kufuatana au kwenda sambamba na yale ambao mtumishi anaowaambia kama baba yao. Sawa? Ndio nikizani Sylvie, ninasikia habari zako na sifa zako ni nzuri sana katika uimbaji. Unaimba vizuri. Kwa hiyo na hivi mna mpangilio nini kule kanisani? Si ndio hivyo? Mna mpangilio wa nani wa kushuti. Na hivyo najua kwamba katika uzinduzi wenu ambao mlionao, mimi nitawanunulieni nguo na viatu ambao mtakavyozindua navyo. Si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio hivyo wanangu.
Baba, ndio nashukuru sana kwa vile ambao uliendelea kutufundisha hali ya ucha Mungu.
Ndio.
Nashukuru sana. Ila baba, mimi nataka kujua kuhusiana na mama. Imeshapita kama miezi 5 hatumuoni mama. Sasa ningependa kujua kama mama yuko wapi, nataka tujue baba. Tueleze tujue.
Sawa kabisa, swali nzuri. Na ni kwamba mama yako baada ya kwenda hospitalini alionekana ana uvimbe tumboni. Na vile alivyoonekana ana ule uvimbe, alipelekwa wapi? Uganda. Walipompeleka Uganda kule kwa ajili ya upasuaji, ndo sasa hivi yupo wapi? Dar es Salaam. Na nikizani tu katika mwezi wa 5 mwishoni au mwanzoni hivi, mwanzo wa mwezi wa 6 atafika hapa. Sawa?
Ndio baba.
Ndio.
Sasa baba, kila siku natuambia mama atakuja, atakuja, mbona sasa tumuone?
Sawa. Mwanangu Sylvie, nikwambie kwamba kuliko mama yako ni kumwomba Mungu, kwa sababu sio kwa furaha, ni kwa huzuni. Kwa maana cha muhimu tu kwamba tumuombe Mungu ili aje, na usihofu, bali tu katika yote hali tumuombe Mungu ili aje. Sawa? Na kwamba kwa wakati huu naandaa mafunzo ambayo nitakaofundisha watu Jumapili. Na ndivyo naomba kwamba mpate kuniachia kwanza kwa muda kidogo tu ili nipate kuendelea na mafunzo haya, ili nijifunze, nijue jinsi gani ambayo nitakaolisha kondoo hapo Jumapili. Bali ningeombeni kwanza nendeni mkaendelee na shughuli zingine.
Ndio. Asante baba.
Aya, asante.
Sawa.
Nashukuru sana vijana wangu.
Asante baba.
Aya. Nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kusafiri kufasiri neno?
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na yeye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na yeye.
Anaweza.
Anaweza, Yesu Kristo anaweza. Hakuna wa kufanana na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa. Najua hapa kuna kikao ambacho tutakifanya, lakini baada ya kikao ningeomba ndugu Nasibu, omba Mungu kidogo.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu unaishi mahali pa juu, tunalisifu jina lako, tunasema asante na shukrani, maana umetuwezesha kufika nyumbani kwetu na kufika mahali hapa. Na sasa Bwana, lile utakaloendelea kuliongea mahali hapa, tunaomba libarikiwe na wewe na mkono wako pamoja nasi, ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen kubwa.
Kiini cha sisi kubaki kwenye kikao hapa ni hiki. Nafikiri ndugu zangu, sasa hivi tunatarajia kuzindua albamu yetu. Na hiyo albamu yetu ambayo tunataka kuzindua, bila hela hatutaweza kitu. Kwa hiyo kuna michango ambayo tulikwenda kuitangaza, michango ya 5,000 5,000. Lakini naona waimbaji wote wamekaa kimya. Hakuna watu ambao wanakuja kuchanga hizo hela. Na nikiangalia kwenye daftari huku watu ambao wameshachanga ni watu wawili tu. Watoto wa mchungaji ndio wameshachanga hizo hela. Wengine wote sijui mko kimya vipi, mko nini? Kwa nini hatutaki kuchanga hela? Na hizo hela ndo zinatuwezesha sisi kuweza kuzindua hii albamu yetu. Kwa hiyo ningewaomba ndugu zanguni, kila mmoja wetu tutakapoenda nyumbani tuende tuambie wazazi ili hizo shilingi 5,000 zionekane tuweze kuwezesha albamu yetu. Hilo ni la kwanza. Na la pili ambalo nakwenda kulizungumzia, kwanza niseme kwamba nimeshukuru kwa sababu nimeona waimbaji wote wamefika hapa vizuri kabisa. Lakini swali moja ambalo linasikitisha sana, kuna habari ambayo nimeipata kwamba kuna waimbaji hapa ambao wamegombana bombani. Sasa hiyo habari ni habari moja ambayo imesikitisha sana. Kwa hiyo ningeomba niwataje hao ambao wamepigana. Ni dada Furaha, Teresa, Noela, Pendeza na Christina. Na hili swala nataka tuliweke wazi hapa na tuliongelee liishe. Lakini nitaanza kwanza, wenyewe watajieleza kwa nini waligombana kule bombani. Waimbaji kama waimbaji ni kudharaulisha kundi, wanatudharaulisha. Kwa watu wengine watatuchukuliaje sisi? Kwa hiyo ningeomba mmoja mmoja aanze kupandisha kidole, tupandishe, kila mmoja aongee yale ambayo yalipitikana kule bombani yalikuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni hilo. Christina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Hapana Kondi, tulipokuwa bombani, yani aliniangalia sana, ndio maana mimi nilibidi tu nimwambie.
Ambaye amekuangalia sana ni nani?
Furaha.
Nadhani Furaha mwenyewe yupo, anaweza akatuambia. Kuna mwingine? Nani? Pendeza.
Hapana Kondi, Furaha ishazoea sana. Kila siku tukikutana kubomba iko na tuangalia na jicho ya mbaya, na ndio maana tuliona tuchambane tu tuwekane siri nje.
Waimbaji tuchambane, waimbaji. Nini tunafuata nini kanisani?
Aishazoea sana.
Furaha tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amina kubwa. Sisi tuliendaga bombani na mdogo wangu hapa. Kabisa. Sisi tukaanza kuteka maji. Sasa tunataka kuchukua vyombo tuende nyumbani. Nikasikia huyu Pendeza, Christina, sijui walikuwa na Teresa na Noela. Wakaanza kutusema eti sisi sijui kama tunapigwa kama mbwa, yaani kama vile ng'ombe kabisa. Mimi nikashangaa, mimi kusikia vile na mimi nikawasanukia, siwezi nikaikaa kimya. Nikaona tu na mimi yani siwezi nikaikalia kimya kwa sababu ameshazoea mambo ya nyumbani mpaka waipeleke bombani kabisa. Hayo haiwezekani.
Jamani, kitu kimoja nataka niwaambie kwanza. Kwanza mjue sisi hapa tuko, sisi ni wandugu katika roho, sisi ni wandugu. Na tukianza kwa makwazo sisi kwa sisi hatutaweza. Sasa hivi kuna kitu ambacho tunakiandaa kwa bali ya kukaa kunja magoti tuombe tuweze kumaliza albamu yetu sisi tuzindue. Mnakaa kukorogana, kupigana. Kwa nini? Yaani hili jambo lazima liishe. Lakini nafikiri tukimaliza hapa mtaombana msamaha yaishie hapa. Na kuna kikao kingine ambao nataka, kuna watu ambao nitawataja nataka nibaki nao. Kuna ndugu Nasibu, Joele, Marcel na Masudi na Barnaba. Hawa watu nataka nibaki nao katika kikao. Na nyinyi wengine ambao mmepigana, nataka tukimaliza hapa tuweze kusuluhisha haya mambo yaishe, tuombane msamaha na kila kitu kimalizike, tukae chini tuombe ili tuweze kufikia lengo katika Albamu yetu ya kuzindua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri ni sasa tumeanza kwa maombi, lazima tuweze tena kumalizia kwa maombi. Asante Jehova, wewe peke yako ni kimbilio. Wewe ni Mungu mweza wa yote, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, tunaweka kundi hili mikononi mwako, peke yako uweze kutulinda, uweze kutuponya Bwana. Shabarakata. Asante, asante Mungu, utatenda miujiza kwa wana wako. Tazama, kuna mambo ambayo tunakwenda kuyapanga Mungu, kuyatenda, lakini bila nguvu zako hatuwezi. Tazama nani kundi letu, uweze kutupatanisha, tuwe na upendo, kupendana, tuwe na nia moja Jehova, kama mitume walivyopendana. Oh, asante Yesu, asante kimbilio. Naamini wewe utakuwa Mungu mweza wa yote, utatenda miujiza na makuu yako. Asante. Haleluya. Haleluya. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amena.
Sawa. Kikao kimeisha, tunaweza tukaenda na wale ambao nimetaja tubaki nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumebaki kwenye kikao hiki kwa sababu ya nataka kwanza nizungumzie hili swala. Jamani, sisi tunaandaa albamu yetu, na kama tunaandaa albamu ni lazima kwanza tumuombe Mungu wa kila jambo. Lakini kuna mambo mengine ambayo nimeshasikia ndugu zangu, sio mambo mazuri ambayo tunayafanya. Hichi ambacho tunakisema hapa, tumepata taarifa mambo ambayo mnayafanya sio nzuri, hususan sana Marcelo, Joel, Nasibu, mambo mnayafanya sio mazuri sana. Nimepata taarifa hapa sasa hivi. Hivi wenyewe mnajua baba yake yule mtoto jinsi alivyo. Huyu mtoto wa Dina huyu. Baba yake jinsi alivyo. Mambo kama hayo kwa nini? Muache kwanza tusije tukaharibu mambo yetu. Wale watoto tunawategemea sisi. Na unajua baba yao jinsi alivyo, hataki uende kanisani. Lakini mambo ambayo mnaanza kuyafanya sio mazuri. Sio mazuri. Alafu nimepata hii taarifa sijapendezwa kabisa. Mambo ambayo mnayafanya sio vizuri. Tujaribu kuacha haya ambayo tunayafanya.
Sawa kondakta. Nimesema sio mbaya, ni vizuri. Ila ni kwamba sisi tulikuwa tunatoka kuoga. Tulikutana naye siku moja fulani hapo nyuma, tulikutana naye. Sasa yeye alikuwa toka shambani na sisi tunatoka kuoga. Yote ni njia moja. Nasikia. Tulikuja tukaongea naye tu kama mambo ya nani ya kanisa na kwaya nini. Tukaachana na kila mmoja akaenda kivyake. Tulikuwa na marafiki zangu hawa. Wala tukusema chochote kabisa cha kumtongoza yule dada. Huyu ni kweli kabisa.
Haya, kama ni hivyo ni vizuri. Kama ni hivyo ni vizuri, na kama nimeongea vibaya mtanisamehe, kwa sababu mimi taarifa hii nimeipata, mimi sijawaona. Lakini kama hivyo, na mjue kwamba hii mambo kisha amekuja, kama hayapo, yani huko mbele yanaweza yakatokea. Kwa hiyo tujitulize, tutulie kwanza, tumalize mambo yetu ambayo tunayo. Hicho ndio kilikuwa kinia kikao hiki, na nataka nizungumzie kuhusu hawa ndugu wawili. Toka tuanze vikao ndio kuwaona sasa.
Hiyo ni kweli.
Mna tatizo gani?
Kabisa, hiyo ni kweli. Najua magonjwa yanasumbua sana.
Sasa wewe unapata shida, unaumwa nyumbani, unashindwa kuja kutuambia sisi hapa watu kama watu wa ndugu zako wa kiroho.
Hatuna simu mwalimu.
Haya ni hivyo, lakini sasa hivi toka hivi tumeonana, ukipata shida yoyote njoo useme. Na hivi sasa umeshasikia mpango wote ambao tunao. Sitaki tena mtu akuchelewa. Tunakaribia sasa kumalizia kazi. Sasa tumeanza vizuri, kumaliza tunakuja kumaliza vibaya, haitakuwa vizuri.
Kikubwa
Na siku zote wanasema heri mwisho kuliko mwanzo.
Kikubwa zaidi ambacho naweza nikaongezea hapo ni kwamba sote tujaribu kuwa tunahimizana popote pale tunapokutana, kila mmoja anamuhimiza mwenzake tu, tunajaribu kukutana mazoezini vizuri ili mambo hayo tuweze kuyamaliza na kuyakamilisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri tumemaliza.
Asante sana kijana.
Haya, tutaonana.
Haya.
Utaingiza hiyo viti ndani hivyo.
Sawa sawa sawa.
Kwambia mimi sitaki, sitaki kabisa.
Kwa nini lakini? Kwa nini hautaki?
Sitaki. Sitaki unifuatilie.
Kwa unataka mimi nifanyeje lakini?
Wanawake ni wengi kanisani. Kwa nini unaning'ang'ania mimi? Eh?
Ndio shangae sasa na kung'ang'ania wewe kwa sababu wewe ndo ninayempenda mimi.
Mimi sikutaki sasa.
Hapana bana. Nakuomba ukae kwanza, ujioji kwenye mwili wako.
Mambo ni mengi yaliyoko kichwani kwangu. Eh? Mambo ni mengi.
Nini hapa? Nini na mtoto wangu?